Wanahabari, karibuni tena siku ya leo. Tuna furaha kuja mbele yenu kuwapa matokeo ya mchakato wa kura zilizopigwa kwa ajili ya kupata ndoa bora za mfano wa kuigwa, kwa kifupi Best Christian Couples Awards. Huu utakuwa ni mwaka wetu wa tano tangu tumeanza kutoa tuzo kwa ndoa bora za mfano wa kuigwa, na mwaka huu tulianza mchakato wetu rasmi tulipowaita wanahabari, mtakumbuka tarehe 30 ya mwezi huu wa mwezi wa tisa, ambapo tulikuwa tuna hafla kubwa ya uzinduzi wa shughuli hizi za Best Christian Couples kwa mwaka huu wa 2023. Kwa wale ambao walikuwa wamefuatilia, tarehe 30 tulitangaza rasmi hadharani kwamba watu wenye mapendekezo ya ndoa za mfano wa kuigwa, wale wenye mapendekezo watutumie, na tunamshukuru Mungu tulipata mapendekezo mengi ambayo tarehe 31 ya mwezi wa 10 tuliyatangaza yale majina ambayo yalikuwa yamepitishwa na kamati yetu ya majaji, zile ndoa ambazo zilipendekezwa lakini zilikuwa zina sifa ya kupata tuzo zetu za Best Christian Couples Awards. Kwa sababu hiyo, baada ya kutangaza tulikuwa na siku 21 ambazo zimekamilika juzi, siku 21 za kupiga kura, kuwapigia kura wale ambao wamependekezwa kuwa ndoa za mfano wa kuigwa. Nichukue nafasi hii kuwashukuru Watanzania na wale walioko nje ya mipaka ya Tanzania ambao wamefuatilia tuzo zetu na hatimaye wamepiga kura. Tuna idadi kubwa ya watu, kura nyingi zimepigwa kwa ajili ya hawa wanandoa ambao walikuwa wamependekezwa. Siku ya leo ninataka kuwaambia mambo mawili wanahabari. Jambo la kwanza, nataka niwaeleze matokeo ya kura, kwa sababu ndoa zilizokuwa zimependekezwa ni nyingi. Sasa tunachukua katika kila kategori ndoa tatu kuingia katika fainali. Katika hizi ndoa tatu, manake ndoa mojawapo itatunukiwa tuzo ya ndoa ya mfano wa kuigwa ya mwaka 2023. Kategori zetu ni nne kama ambavyo nilisema. Tuna kategori ya kwanza ambayo ni ya ndoa za miaka 5 mpaka 10, tuzo yao ni tuzo ya bronze. Hapa tuna ndoa tatu. Ndoa ya kwanza ni ndoa ya Bwana Ezekieli na Jeni Kipemba. Hawa wanatoka kule Jerusalem TAG Singida. Wao wamepita katika kinyang'anyiro kwa kura nyingi kabisa, zaidi ya kura 691, karibia kura 700. Hongereni sana mliowapigia kura, endeleeni kuwafuatilia. Bwana Ezekiel Kipemba na mkewe Jeni wamepita kwenye kinyang'anyiro. Ndoa ya pili ambayo inaenda kushindania tuzo hii ni ndoa ya Bwana John Joel na mke wake Hope Samuel. Hawa na wenyewe wanatoka kanisa la VCCT pale Mbezi, wamepata jumla ya kura 253, wako kwenye nafasi ya pili kwenye kinyang'anyiro. Ndoa ya tatu katika ndoa 11 zilizokuwa zinanyang'anyia tuzo hii ya bronze ni ndoa ya Bwana Samsoni Ndosi na mke wake Belinda Ndosi. Samson na Belinda wamepata kura 103, wao ndio wanaingia kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo kwenye kategori ya bronze tuna ndoa hizo tatu, ya Bwana Ezekiel na Jeni, ya Bwana John Joel na Hope, na ya Bwana Samson na Belinda Ndosi. Kwenye kategori ya pili ya ndoa za miaka 11 mpaka 20, kati ya ndoa zilizokuwepo, ndoa tatu zimepita kwenye kinyang'anyiro. Ndoa ya kwanza ambayo imepita ni ya Bwana Mbelwa Gamba Gambi na mke wake Sifia. Mbelwa Gamba Gambi na mke wake Sifia, wao wanatoka kanisa la KKKT Korogwe, Wamepita katika mchakato huu wa kwenda fainali. Na ndoa ya pili ambayo imepita ni ya Bwana Joseph na mke wake Jacqueline Maganga. Hawa wanatoka kanisa la Divine Grace hapa Dar es Salaam, wamepita kuingia katika hatua ya fainali. Na ndoa ya tatu iliyopita ni ya Bwana Patson na Bi Rose Soba wa kanisa la KKKT Kimara, na wao wamepita kwenye kuwania tuzo ya silver ya miaka 11 mpaka 20. Kategori ya tatu, kategori ya ndoa ya miaka 21 mpaka 30, na kwenyewe kuna ndoa tatu ambazo zimepita. Ndoa ya kwanza ni Bwana Wilson David Agutu na mke wake Rachel, na ndoa ya pili ambayo imepita ni ya Bwana Ezra Shempemba na mke wake anaitwa Mary. Wamepita kwenye kundi hili. Na ndoa ya tatu ni ya Bwana Jafeti Masheria na mke wake, wamepita Bwana Jafeti Masheria na mke wake kama ndoa ya tatu katika kategori ya gold. Kategori ya nne na ya mwisho, kategori ya diamond, kategori ya mwisho ya miaka ndoa yenye miaka zaidi 31 na kuendelea, tuna ndoa ya Bwana Seti na mke wake Theodora Mwakitalu. Bwana Seti na mke wake Theodora Mwakitalu wao wamepita kama ndoa ya kwanza katika hatua hii. Ndoa ya pili ni ya Bwana Danieli na mke wake Eva Kiwia, hawa pia wamepita kwenye kuwania tuzo hii. Na ndoa ya tatu ni Bwana Sebastiani Wandama na mke wake ya Dunia. Hizo ni ndoa pia zimepita katika kategori ya Diamond. Hatua hii sasa ya kupita kwenye fainali haina maana kwamba tayari wamepokea tuzo, haina maana kwamba tayari wameshinda. Kuna mkanganyiko unatokea mara kadhaa, na ninaomba hili lieleweke. Unaona, nimetaja ndoa tatu tatu kwenye kila kategori, bado mchuano wa mwisho unaendelea, na mchuano huu utapata nafasi tarehe 1 mwezi Disemba pale Peacock Hoteli. Kati ya hizi ndoa 12 ni ndoa 4 tu ndizo zitakazoinuka kidedea kupokea tuzo ya Best Christian Couples Awards kwa mwaka huu wa 2023. Maana yake nini? Maana yake kwenye kategori ya kwanza kuna ndoa moja kati ya zile tatu itachukua tuzo. Kwenye kategori ya pili kuna ndoa tatu, moja itachukua tuzo. Kwenye kategori ya tatu na ya nne kadhalika. Kwenye kila kategori ndoa moja itachukua tuzo ya Best Christian Couples Awards. Ndugu wanahabari, tarehe 1 mwezi wa Disemba, siku ya Ijumaa, ni siku ya muhimu sana, kwa sababu kwenye siku hiyo ndipo ambapo tutaenda kushuhudia nani anaondoka na tuzo. Lakini pia siku hiyo si siku tu ya kutoa tuzo, ni siku maalum sana kwa wanandoa kukutana pamoja na kupata mafundisho na kupata hamasa, lakini vile vile kupata muda wa kufahamiana mtu mmoja na mtu mwingine. Kwenye mikutano yetu tunapata nafasi pia ya kusikia shuhuda mbalimbali ya ndoa ambazo zilisurvive na maanguko. Kwa hiyo ukipata nafasi usiache kushiriki mtoko wa wanandoa wapendanao utakaofanyika tarehe 1 mwezi Disemba pale Peacock Hotel. Ni vizuri utufuatilie kwenye mitandao ya kijamii. Tunapatikana Facebook, tunapatikana Instagram na tunapatikana kwenye website pia ya BCC Awards. Ungana pamoja nasi na shiriki katika hatua hii ya mwisho kabisa kuelekea kwenye kutoa tuzo za ndoa za mfano wa kuigwa. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wale wote ambao wamepita kwa kupigiwa kura. Sasa tunawapa nafasi ya kujiandaa kikamilifu kwa ajili ya kwenda kuchukua tuzo yao siku ile ya kinyang'anyiro Disemba mosi pale Peacock Hoteli.
Asanteni sana ndugu zangu kwa kutufuatilia. BCC 2023 tunasema hakuna ndoa bora isiyohitaji maboresho ya ubora katika ndoa hiyo. Kila ndoa inahitaji maboresho, na sisi Best Christian Couples Awards kazi yetu ni kuleta hamasa, kuleta uchangamfu, kuleta amani, kuleta maelewano na kuleta kufurahia ndoa zetu. Pokea maswali ya muhimu sana, naomba niajibu kama ifuatavyo. Kwanza kabisa kuhusiana na mapendekezo kwa mwaka huu tulipokea jumla ya mapendekezo ndoa zaidi ya 60 ambazo zilikuwa zimependekezwa. Mapendekezo yalikuwa ndoa zaidi ya 60, nafikiri 63, 64 zilikuwa zimependekezwa. Lakini baada ya kuzichakata zile ndoa zote, tulipozichakata zilibaki ndoa 21 ndizo ambazo zilikuwa zimebaki baada ya yale mapendekezo yote. Maana ndoa zingine zilikuwa hazijakizi miaka, ziko chini ya miaka 5. Ndoa nyingine zilikuwa bado hazijakamilika, wanaishi tu kama wenyewe. Kwa hiyo baada ya kuzichakata ndoa zilizokuwa zimepita zilikuwa 21, na katika ndoa hizo ndio zimepigiwa kura ndoa 21. Sasa zimebaki ndoa 12 ambazo ndio zimeingia kwenye grand finale. Maana katika zile 21 zimeondolewa zile zingine, tumebaki nazo 12, kwa maana ya ndoa tatu kwenye kila kategori moja. Na katika hizi ndoa 12, ndoa 4, manake moja itachukua tuzo ya bronze, ya pili itachukua tuzo ya silver, ya tatu itachukua tuzo ya gold na ya nne itachukua tuzo ya diamond. Kumbuka tunaposema silver tunamaanisha ndoa ya miaka 5 mpaka 10. Tunaposema bronze miaka 5 mpaka 10, silver miaka 11 mpaka 20 na gold miaka 21 mpaka 30, 31 na kuendelea, hiyo inaitwa ni diamond. Kwa hiyo huo ndio mchakato ulivyokuwa na ndivyo tunavyoelekea kwenda kwenye kilele cha kura. Swala la pili limeulizwa, Best Christian Couples. Kila mara tunaongea gathering za wanandoa, tunaongea mikusanyiko ya wanandoa. Je, vijana ambao bado na wale wanaotarajia Best Christian Couples inasemaje? Kwa miaka hii yote kweli tumeweka nguvu zetu kubwa kwenye kusaka na kuzitangaza ndoa za mfano wa kuigwa. Kumekuwepo na mawazo ambayo nina uhakika Mungu akitujalia uzima, mwaka wa kesho tunaweza kuwa na mkutano maalum kabisa wa vijana ambao hawajaoa na kuolewa, tuanze na wao kuwanoa ili kusudi mchakato wa kupata ndoa uanzie kabla ya watu kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo vijana waanze kujiandaa mwaka kesho, mwaka kesho vijana ambao hamjaoa na kuolewa, kama mnataka kuendelea kubaki hivyo hivyo, mwaka kesho tutaandaa tukio lenu maalum kabisa kwa ajili ya kuwanoa na kuwaandalia maarifa namna gani unaweza kuwa na ndoa bora ya mfano wa kuigwa. Mwitikio wa watu kwenye Best Christian Couples, tunamshukuru Mungu kwamba tumeendelea kukua na kuongezeka na kupanuka. Kama ambavyo nimesema, mwaka 2019 ndio kwa mara ya kwanza tulianza hizi harakati. Tulifanyia kwenye ukumbi wa City Mall, ukumbi mdogo, tulipata watu pale 80 na kama 90 nadhani, pamoja na wote wahudumu watu kama 90. Lakini mwaka wa pili, mwaka 2020 tulipoendelea mkutano wetu, watu waliongezeka, watu 120 na kidogo walikuwa wameweza kufika. Mwaka uliofuata, mwaka wetu wa tatu, mwaka wa 2021, idadi ilikuwa pia hapo 130 watu ambao waliweza kujumuika. Mwaka 2023, 22 watu waliongezeka kidogo, 23 watu waliendelea kuongezeka. Mwaka jana tulikuwa na watu kwenye kusanyiko letu zaidi 230. Kwa hiyo naamini mwaka huu tunakwenda zaidi sana, mwitikio tunazidi kupanda, na kwa hilo tunamshukuru sana Mungu. Tangu tulipoanza hatujarudi nyuma, tumekuwa tunakwenda viwango kwa viwango na Mungu ametupa neema. Asante sana. Usiache kununua tiketi yako Kwa ajili ya kuhudhuria ile hafla ya kusherehekea sikukuu ya kitaifa, sikukuu ya wanandoa ya kitaifa ya Best Christian Couples inafanyika tarehe 1 mwezi wa Disemba, Ijumaa tarehe 1 Disemba ni sikukuu ya wanandoa wapendanao, inafanyikia pale Peacock Hotel, na kiingilio kwa wanandoa wawili watalipia shilingi 100,000. Wanandoa wawili watalipia 100,000, na kwa mwanandoa ambaye atakwenda peke yake alone, mwanandoa lakini atalipia shilingi 60,000. Wote unakaribishwa. Unaweza kufanya booking yako sasa hivi, aidha kwa kulipa kwa Tigo Pesa ama kwa kutuma jina lako kwenye namba yetu ya Tigo 0673 330568. Nairudia, hii ndio namba yetu ya Best Christian Couples. Ikiwa utataka kujiandikisha kuhudhuria ama kushiriki ile hafla ya wanandoa wapendanao, tupigie ama tutumie ujumbe kwa WhatsApp 0673 330568. Usisahau kwamba hakuna ndoa bora isiyohitaji maboresho ya ubora, na BCC tupo kwa ajili ya kuleta ubora katika ndoa za Wakristo wapendanao. Mungu wa mbinguni awabariki.